Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tayari. Yes, we got manager PETITMAN on exclusive na SamMisago. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida na
Kwanza hongera sana. Sikupata nafasi ya kufanya interview na wewe wakati umetuonyesha kupitia Instagram kwamba umefungua office and you have your place to call your own office. Hongera sana, ni mafanikio makubwa sana.
bwana, asante sana bro. Asante sana.
Kwa haraka haraka ilitumia muda gani mpaka kufika kwenye level ile ya ofisi?
Sio kitu rahisi, ni muda mrefu. Yaani tukisema tuhesabu ni miaka mingi, yani ukianza maandalizi kwamba mimi najiandaa sasa hivi ni kuwa na ofisi. Unajua ni ofisi, yani kuna vitu vingi, kuna vibali, kuna vitu vya ndani, kuna vifaa ambavyo nataka nikuvitumia kama ni vya studio, vya TV online, yani kwa hiyo ni process ndefu. Yaani haikuwa ni kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini nashukuru Mungu hatua moja nishaivuka. Kwa hiyo ni bado tunaendelea na hatua nyingine. Kwa hiyo yani siku sio nyingi sana kwa sababu ni mwezi huu ndio mwezi niliozaliwa tarehe 11 Aprili. Kwa hiyo tarehe 11 kinaweza nikatokea ni kitu chochote ambacho ni kinahusiana na ofisi, kama ni official launching au kama nini yani. Yeah.
Na ofisi imeshaanza kufanya kazi kwa sababu tumeona kazi bado zimekuwa zinaendelea, Country Boy na Nkoma. So ofisi inaendelea kufanya kazi, ni kwamba umesha move kwenye ofisi na unaifanyia kazi this time.
Ni ofisi yani bado haijaanza kufanya kazi, lakini tupo kwenye ile test. Kwa hiyo kwenye test yani wahusika kuwa tu ofisi, kama tuna ni producer official ambaye ni Paul Maker, ndio producer wetu official Rooftop Audio Station, kwa sababu ofisi na studio ina chumba cha photoshoot, ina na TV online. Umeona eh? Kwa hiyo yani kwenye upande wa studio tuna ni Paul Maker ambaye tutamtangaza official kabisa ni kwamba ndio ni producer wetu. Kwa hiyo sasa hivi yani bado hatujawasha official, lakini kwa sisi wenyewe wana familia nini tunaendaga ofisini kuangalia vitu vingine, vitu kama hivyo, lakini muda mchache sana tutakuwa hewani inshallah.
That's on point sana. Back to our point. Darassa leo ameachia ngoma tatu, hataki kuziita EP, kasema ni single single. Umezipokeaje wewe kama manager wa game ya Bongo Flava kwenye market?
Mimi kweli kwanza nilikuwa excited labda na ngoma moja hivi, umeona, au mbili, nilijua nisitegemea kama zitakuwa tatu. Lakini nimeangalia leo ambayo iko na Jux, kuna ambayo iko na Maua na kuna Relax ambayo iko mwenyewe. Leo alikuwa na Jux ni ngoma kali sana na video kali sana. Napenda kumpongeza Hanscana, kafanya kitu kikubwa sana. Hanscana ameonyesha kwamba sisi ndio tukitaka kufanya ni video na madirector wa South tuwe yani sisi tumeamua tu na kujisikia, lakini kwa kazi anafanya Hanscana mimi napenda tumpongeze, ni kazi kubwa sana, na nia yake na dhumuni lake kama nia yangu mimi na nia ya Watanzania wengine, mziki wetu si ufike mbali. Umeona? Kwa hiyo mimi nampongeza sana Hanscana, nampongeza sana na Darassa. Kiukweli my favorite song Relax ni ngoma ambayo imenikaa sana tangia nilipoisikia mpaka muda huu imenikaa. Kwa hiyo ni ngoma kali sana. Na washauri wapenzi wa mziki mzuri, mashabiki wa mziki mzuri, mashabiki wa Darassa waongeze nguvu kwa wingi kusubscribe YouTube channel ya Darassa na kulike na kucomment vitu kama hivyo, kusupport yani mziki yani kiujumla. Yeah.
Wewe ni manager na unaipenda sana kazi yako Petit. Hivi ongezeko la washikaji ambao wanaingia tu kwenye game ni kwa sababu ni maarufu au labda kwa sababu wana kajina fulani hivi, lakini kwenye game unaona kama hawajui jui hivi kuimba. Wewe unaipokeaje as a manager ambaye umehustle kusupport wasanii wako wafike somewhere?
Mimi yani sipendi ni kumzungumzia mtu vibaya au ni kumsema mtu ni kwamba hajui au nini. Kila mtu ana style yake ya kuwaso yani kwenye maisha, umeona? Kwa hiyo kila mtu anapotesti bahati yake, mtu atakiwa tu kumwachia tu kumkunjulia. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema wengine wanaovamia mziki, siwezi nikamsema mtu vibaya. Mimi si kwani kwa ajili ya kumsema mtu vibaya. Swala msingi tufanye mziki mzuri ambao utafikisha ujumbe na utafikisha mziki wetu mbali mbali na zaidi yani.
Afu kuna kitu natamani hapa tushie. Umesikia ngoma ya baba mkwe bwana?
Yeah.
Babake Diamond, maana naye baba mkwe kwa sababu anakuwa ni baba wa Esma lakini wa kambo. Umesikia ile?
Yaani
Dudu la yoyo.
ukiniuliza nimeisikia kwa sababu ni ngoma ambayo ilo trend, obviously mimi nitakuwa nimeisikia tu.
Umesikia?
Nimeisikia na naimba sana nikiwa na Ema kwa sababu ni nyimbo yetu tunaipenda kuimba sana.
Umeipokeaje? Ulipokeaje ile kwamba baba mkwe anaimba?
Yani kwa hiyo yani mimi siwezi nikaizungumzia ile ngoma, lakini yani hivyo yani nimesikia kama ulivyoisikia wewe.
Na ulivyoisikia kwa mara ya kwanza, reaction yako ilikuwaje?
Nimeipenda tu yani kwa sababu yani jinsi ya flow zake alipopita ni Mkwe nimezoea kidogo.
Ile pop tunaweza tukamsaini Rooftop
Inategemea, si unajua. Na udi pale pale nilipokuambia ni kila mtu ana bahati yake. Unajua ni kuna wengine hawajui mziki lakini wametoboa, umeona? Na kuna wengine wanajua ni vile vile ni wako nyuma. Ni kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Unaweza ukamdharau mzee lakini mwisho wa siku ukamkuta mzee ni yuko mbali, yuko
kule mawinguni. Hivi unajifunza nini kwenye maisha ya Pierre this time?
Pierre nampenda. Pierre nampenda maisha yake. Narudi tena pale pale. Sisi wote tuna aso. Sisi wote tunahangaika, ni kila mtu ana maisha yake, ana familia yake. Mwingine ana watoto wake, mwingine ana ndugu zake, na ndugu zake wote huenda ni ukawa wanamtegemea wao, umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kumsema mtu vibaya. Pierre ni mchekeshaji, napenda vituko vyake, yani kwa sababu nikiviona nacheka. Siwezi nikasema nispendi. Pierre ni mtu safi, umeona? Ndio kama hivyo tu katest, yani kama mzaa na kashatoboa na vitu vingine anaendeleza na familia yake na vitu vyake vingine vinaendelea. Mungu aendelee tu kumzidishia.
Tusu tunatusua, msemo wa town this time ni relax, umepanic. Chochote ambacho ulitamani kuniambia, labda pengine mimi nikapeleza huko sijakuuliza.
Yani
Chochote ambacho ulikuwa unatamani labda kushare, afu mimi sijakuuliza, to share this.
mimi sidhani yani sina ni kitu ambacho yani kama wewe maswali yote uniuliza wewe ndo maswali uliyopanga. Mimi sina ni swali la kukuuliza wala sina nini.
I know, yani chochote ambacho ulitamani kushare na watu afu imetokea kwenye kile ambacho ulitamani kukisema mimi sijakiuliza.
Mimi bwana naambia watu wa share kwenye link yangu, kwenye bio yangu, bio ya Country Boy, bio ya John Tojo pale na bio ya Rooftop Entertainment, Rooftop TV. Bio zetu zote tumeweka nyimbo yetu mpya Country Boy inaitwa Godori ambayo yupo na S2 Keys, producer Dewa Bell, na ni producer ni S2 Keys pia, lakini director video ni Dewa Bell. Kwa hiyo naomba watu waendelee kusupport sana, wa subscribe YouTube channel ya Country Boy au vipi, na kazi nyingine zote ziendelee, yani kama kawaida.
That's on point sana. Yeah. Bana, asante sana kwa time yako, nashukuru sana. Tuendelee kuenjoy muziki mzuri.
Pamoja sana, sema salamu nyingi sana kwa Bishone Silva Modo SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.